Kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi hiki cha Darasa Huru la Kiswahili, naye Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Maana ya methali hii ni kwamba moto unawaka baada ya kijinga kimoja kushirikiana na kijinga kingine cha moto. Kijinga ama kinga ni ukuni ama kipande cha mti kilichochomwa ambacho huwaka. Mara nyingine utasikia katika lugha ya mtaani kwamba kaa, kaa la moto linapowekwa pale kwenye jiko, basi haliwezi likawaka moja. Lazima yale makaa yawe mengi ndiposa moto uweze kuwaka. Methali hii ina maana kwamba tuweze kushirikiana katika kila jambo. Methali hii inatufunza umuhimu wa faida zinazotokana na kushirikiana. Ili jambo liweze kufaulu kufika hatua za kuweza kufaulu, lazima kuwe na ushirikiano wa hali ya juu. Mpenzi mtazamaji, methali hii ina methali nyingine ambazo zina maana sawa. Kwa mfano, meno ya mbwa hayaumani. Meno ya mbwa hayaumani. Mtu ni watu. Mtu ni watu. Mkono mmoja hauvunji chawa. Mkono mmoja hauvunji chawa. Vilevile mkono mmoja haupigi kofi. Mkono mmoja haupigi kofi, kumradhi. Methali hizi hutumika katika jamii ili kuweza kuelimisha, na kwa maana hii ni kuleta ushirikiano ili jambo liweze kufaulu. Asanteni sana kwa kuweza kunifuatilia. Leo tunafikia pale, na ungependa kufuatilia vipindi hivi vya darasa la huru la Kiswahili, unaweza ukanipata pale YouTube Mwalimu TV, TikTok MwalimuWaUlimwengu 7. Na pale kwenye TikTok unaweza comment, like na hata kushare video hizo ili ziweze kufikia wengi katika jamii. Facebook utanipata Mwalimu Dennis. Ukurasa wangu wa Facebook ni Mwalimu Dennis. Nambari yangu ya simu ni 0721217046. Tukutane tena inshallah.